Kweli wale watu ambao wanatumikia shetani, kitu yenye wamenyimwa na huyo shetani yao ni werevu tu. Yaani ile ujinga iko na wale watu wanatumikia shetani iko na degree. Guys, nimeangalia OT anajaribu kuthreaten J that asijaribu kukanyanga Lamu. Anangoja J awashe location ndio waweze kumfuatilia. Do they think that J ni mjinga wa kuwasha location? Walikuwa wanafikiria kizima hiyo location hakuwa anatumia akili. Na badala gaidi ikae chini kwanza ianze kuambia wenzake, mjue J akifika huku ni moto. Mjue kule alinitesa mpaka nikainua mikono. Badala akae chini akiwaambia hivyo, yeye ako pale tu na mapanga zake anakula tu mdomo, mkingoja Je akuje sijui mumufanye nini. Watu wa Mungu hatupiganangi vita ya kimwili. Tunapigananga vita na damu ya Yesu Kristo. So what I know, magaidi wote wanangoja Je afike. Lakini hawajui Je atatoka kwa gari bila hata bunduki, bila hata anything that, but Mungu peke yake ametosha. Hata kama watakuwa magaidi wangapi, if J has that power, kama J analandi Lamu na hiyo power zenye wanakuanga nazo na Mtume Elijah, guys, I'm sure that wataachwa kule wakiulizana kwani kumeenda aje? Sababu J ni moto. J ni moto. And guys, I'm sure if Elvis anaweza kuwa throughout ako kwa maombi, juu Elvis chenye ako nacho ni mchezo. Elvis bado hajajua kuwa amechaguliwa kuwa mtume. Elvis ni kutafuna tu peremende huko nje na tutoto tule twingine. Ajui that kila time anafaa kuwa in mood of prayer. Ajui ukishakuwa mtume unakuanga sasa umepewa kazi ya kushida throughout kwa maombi. Yeye ni kurukaruka tu, kurukaruka tu, ndio unaona hata Mungu hapati nafasi ya kumwambia ni nini kinakuja kutokea. That way unaona hata magaidi wakikuja bado hajapea Mungu nafasi ya kumwambia kuna watu wanakuja. Bado hajapea Mungu ile nafasi ya kumweka those feelings za I can feel that there is danger. Sababu aombi, sababu hakuna kitu anashikanisha, yeye anafikiria tu ni mchezo. So guys, Senior Dave is coming back soon and we are waiting for Senior Dave because me, I can see Senior Dave coming. Hata kama watampata katika hiyo hali yenye naona, but Senior Dave is coming back na atarudi akiwa mzima. Hata kama watakuwa wamemdhuru, but atakuja akiwa mzima. Mali atakuja akiwa ni pale sasa tunahitaji tu daktari atibu Senior Dave. Sababu walikuwa wamepewa tu nguvu ya kuguza mwili, lakini roho hawakuwa wamepewa nafasi. And guys, jana wakati niliangalia a certain channel nikaona venye magaidi wanapigana pale wakijaribu kupigania venye watafanya Senior. That story reminded me about Ayubu na shetani akienda kumwombea ruhusa. Shetani ameomba ruhusa kuangamisha Senior Dave na amepewa ruhusa na Mungu. Ameambiwa enda umjaribu, lakini usiguze roho. Ameambiwa enda uguze chochote chake chenye unataka, lakini usiguze roho sababu hautaweza. So guys, jana nilikaa hivi nikajiuliza nikasema vitu mingi sana za Senior, kama ni vitu za kazi, ndio huyo mtoto ni mgonjwa, Anita analia mtoto ni mgonjwa, ndio hiyo gari ya Senior Dave ni kuharibiwa. Nikiangalia yani vitu za Senior Dave kama ni cameras, vitu mingi, na sasa ni yeye. I remembered about that story of Ayubu. And nikasema, oh, so Mungu bado uko pamoja na Senior. So Mungu bado unaturudishia Senior akiwa mzima. Okay, acha tuzidi kukuita. Acha tuzidi kukungoja sababu we ni Mungu. Na Mungu ukitaka kujitukuza, tunaonanga ni kama tumeachiliwa, lakini kumbe ulikuwa unataka kujitukuza. Hebu jiulize kwa nini Je ameamka saa hii na before alikuwa anaona but hakuwa na ile time. Because God's time is the best. This is the time for Senior Dave to be saved.
This is a time for Senior Dave to come back and witness the powers of God. Walipewa tu ruhusa wakafikiria ni time yao ya kumumaliza. Hawakuwa wanajua kuwa Mungu ako hapo na yeye. I remembered about that story, guys. And nikasema, thank you God. If you are going to save Senior, thank you. I'm thanking God every day. I stopped questioning God. Sababu na mquestion kwa nini na alituahidi. Aliambia Senior, nitolee dhabihu ndio uone vyenye nitafanya. Na Senior akang'ang'ana akatoa dhabihu. So chenye tunangoja ni kuona Mungu ulipromise kufanya nini. So guys, for me, I'm believing. Hii team ikilandi Lamu hivi, wale magaidi wote wako kule wataachwa wakiulizana kumeenda aje. Kumeenda aje, amechukuliwa aje. Wataachwa wakiulizana kwani huyu jamaa anatumianga nini? Kwani anatumia nguvu gani? So acha waendelee pale, wako pale wote wanasifu mtu mmoja. Wote pale wanainamia mtu mmoja, binadamu aliyeumbwa na Mungu, binadamu kama wewe. Mwenye uwezi gonjeka akakuponya, atakuachilia uhangaikie hospitali. Na ndio mko pale nyote mnamuabudu. Oh my God. Oh my God. Let us thank God because Senior is coming back, guys. Senior is coming back. Senior is coming back. We are praying and we are waiting for him. Because for me, naona Senior ameshasefiwa already. Senior ameshaokolewa already. That is what I know. Mungu wetu ameshaokoa Senior. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Acha Otis aendelee kufanya hizo kazi zenye anafanya huko. Hatumtambui na hatuogopi. So far tuko na Mungu huyu, we don't care. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.